Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwasogezea yale ambayo yametendeka. Kuna siasa chafu ambazo zimeanza kuchipuka katika taifa letu la Kenya. Na hizo siasa lazima tuweze kuzikemea sisi kama wananchi. Mkondo ambao Rais William Ruto na utawala wake wameamua kuchukua utalizika taifa hili, na William Ruto ataenda kupoteza kura za mwaka 2027 kutokana na mkondo wa siasa ambao ameamua kuchukua. Ninamaanisha nini wapenzi watazamaji? Mnamo siku ya Ijumaa ya tarehe 17 mwaka 2025 Januari, mke wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, Dorcas Gachagua, aliweza kuandaa hafla ya maombi upande wa Kamukunji Grounds, Nyeri County. Hafla ya maombi na wala sio hafla ya kisiasa. Ninaomba muweze kunisikiliza vizuri. Lakini mkutano ule wake wa kikanisa uliweza kuharibiwa naye Maina Njenga. Maina Njenga akakuja na kikosi chake kipindi ambapo Dorcas Gachagua akiendeleza huduma zake. Mnamo siku ya Ijumaa, Dorcas Gachagua aliweza kusema kwamba we are already preparing for tomorrow's prayers on Saturday at Kamukunji Stadium, Nyeri County. And we warmly welcome you to join us for this special day of seeking God together. Nasikia wapenzi watazamaji, yani aliweza kusema kwamba tunawakaribisha kwenye hafla ya maombi tuweze kumuomba Mwenyezi Mungu atuonekanie sisi sote. Let me ask you ladies and gentlemen, Dorcas Gachagua alikosea nani? Maina Njenga anaenda kuharibu mkutano wake. Kwa sababu ladies and gentlemen, Dorcas Gachagua aliweza kulazimika kutorokea maisha yake baada ya vijana ambao walikuwa wameandamana na Maina Njenga kuharibu mkutano wa maombi. Hafla hii ama tukio hili liliweza kutendeka upande wa Kamukunji Grounds, mahala ambapo Dorcas Gachagua alikuwa anaendeleza Injili, lakini akalazimika kukatisha ule mkutano na akalazimika kuweza kuondoka. Just imagine unaondolewa kwenye mkutano wa maombi. Je, na ikifika mkutano wa kisiasa nini ambacho kitatendeka? Kenya tunaelekea pabaya, damu itaenda kumwagika. The event has caused a political unseen in the region amid fears that the group of youths accompanying the former Mungiki leader were out to disrupt the meeting. Tunaambiwa kwamba Gachagua alikuwa na yeye anatazamiwa kufika kwenye ule mkutano, but inaonekana kwamba intelligence information ikamwambia Gachagua kwamba usikuje. Maina Njenga akafika na gari za Subaru. Ukitaka kuamini kwamba Maina Njenga ni state machinery, amepewa mpaka Subaru, amepewa mpaka bodyguards. Na nisikiliza wapenzi watazamaji, Maina Njenga was not scheduled to attend that meeting, but he hijacked the meeting. Here is the events.
Gĩũkire gũthũkia mahoya Ngai. Hadi Pastor Dorcas ametoroka mahali alikuwa amekaa. She has
Kiongozi huyu wa Mungiki Maina Njenga ameweza kutangaza peupe kwamba hataenda kumpea kiongozi yeyote nafasi ambaye anaonekana anapingana na William Ruto eneo la Mlima Kenya. Ni heri tucheze mikutano ya kisiasa, lakini si mikutano ya Mwenyezi Mungu. Sijui taa ni nini mbaya nayo. Haitaki tu, imekaa Maina Njenga. Hii taa imekaa Maina Njenga wa pili ama nini? Shenzi. Mkondo ambao Maina Njenga ameweza kuchukua si mkondo mzuri. Ni heri uweze kuharibu mikutano ya kisiasa, but usiharibu mikutano ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni laana kubwa sana. Maina Njenga anataka kulazimisha watu wa Mlima Kenya waweze kumpenda, kwa sababu Maina aliweza kutangaza kwamba hataenda kuruhusu kiongozi yeyote kuweza kumpinga William Ruto kutoka eneo la Mlima Kenya, including Rigathi Gachagua. Uhusiano wa Rigathi Gachagua na Maina Njenga umeweza kukatika kamwe kutokana na mirengo ya kisiasa. Maina Njenga anaunga serikali mkono, Rigathi Gachagua anapinga serikali mkono. Na Gachagua peupe ameweza kutangaza kwamba William Ruto amelipa Maina Njenga pesa kuweza kufufua kikosi cha Mungiki katika eneo la Mlima Kenya. Na inaonekana kwamba William Ruto ameweza kusucceed kufufua kikosi hichi cha Mungiki kwa sababu Maina Njenga anakuja na magari ya kiserikali Subaru, ako mpaka na bodyguards. Yaani watu wanaketi kwa ofisi kupanga kwenda kuharibu mkutano wa kikanisa. Just imagine waliweza kufika kwenye ule mkutano, Dorcas Gachagua akiendelea kuzungumza.
People who stand and can be able to correct an error. We cannot sit as Kenyans and lie to ourselves and say the country is doing well. It is not doing well. We have too much wickedness.
But ladies and gentlemen, nothing happens out of a mere coincidence. Everything is well planned, well scripted to achieve specific objective. Nothing in politics happens for the sake. Hichi ni kitu ambacho hata afisi ya naibu rais Kithure Kindiki walikuwa wanajua kwamba Maina Njenga ataenda kuharibu mkutano wa Dorcas Gachagua. Hichi ni kitu ambacho mpaka William Ruto alikuwa anajua. Siku hizi unasikia Maina Njenga yuko na afisi upande wa Harambee House. Yuko na afisi upande wa Harambee House, amepewa mpaka pesa. Hichi ni kitu ambacho waliketi chini wakapanga, wakasema kwamba kuna probability kwamba Gachagua ataenda kwenye mkutano wa mke wake Pastor Dorcas. Kwa hivyo tumnyime nafasi kuwahutubia wana Mlima Kenya. Why do you think William Ruto and Maina Njenga is doing this? Why do you think William Ruto and Maina Njenga are doing this? I've told you in politics nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Tunataka kuweza kuangazia hizo sababu, lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakuelezea matukio kwa lugha ya Kiswahili. Tafadhali, kama wewe ni mgeni, piga subscription, Like video, bonyeza kengele, tusonge mbele kama familia ya Kenyan Media. Na endapo unahisi kuweza kutunulia kikombe cha kahawa, kikombe cha kofi, ama unaweza ukatunulia data, usije ukasita mpenzi mtazamaji. Reason number 1 ambayo ilifanya Maina Njenga wakishirikiana na serikali wakaharibu mkutano wa na mke wa aliyekuwa naibu rais. Number 1, Maina Njenga wants to stamp his authority in Mount Kenya. Maina Njenga kitu ambacho anataka kukifanya ni kuweza kuhakikishia wana Mlima Kenya kwamba sasa yeye ndiye kiongozi rasmi atakayewapea mwelekeo mahala pa kufuata. Nanielewa? And that is the reason as to why mnamo tarehe 31 Disemba mwaka 2024 tuliweza kumsikia kwamba yeye akisema kwamba yeye kama kiongozi kutoka eneo la Mlima Kenya hataweza kuruhusu kiongozi yeyote aweze kupingana na utawala wa William Ruto kutoka eneo la Mlima Kenya. He wants to stamp his authority as the kingpin of Mount Kenya. Nanielewa? Lakini laana ambayo Maina Njenga anatafuta, si alikuwa amesema eti kwamba ameokoka, ameachana na Mungiki, amerudi kuwa mtu wa kanisa? Mbona basi kama yeye ni mtu wa kanisa anaenda kuharibu mkutano wa kanisa? Ule mkutano wa huku wa kisiasa. Hii ni njama ambayo ilikuwa imepangwa kumvunja vunja Rigathi Gachagua. Na Gachagua inaonekana kwamba akapata intelligence information hakufika. So Bwana Maina Njenga wants to stamp his authority. Na nielewe wapenzi watazamaji. Reason number 2, in politics nothing happens out of a mere coincidence. Reason number 2, Mr. Maina Njenga in conjunction with William Ruto, they want to scare Rigathi Gachagua from unveiling. They want to scare Rigathi Gachagua from Mount Kenya politics. Wanataka kumnyamazisha Rigathi Gachagua kabisa kutoka kwa siasa za Mlima Kenya. Hawataki azungumze kwa sababu as we speak right now, the only person who has made William Ruto not to step to Mount Kenya since October up to date is none other than Rigathi Gachagua because of the impeachment. So William Ruto wakishirikiana na Maina Njenga wanataka kumnyamazisha kabisa Rigathi Gachagua, wanataka kumsikia ili maybe kuna mikutano ambayo Gachagua anataka kuunda upande wa Mlima Kenya aogope asiunde, because kama huu ni mkutano wa kikanisa wanaharibu, what do you think will happen kwa mkutano wa kama huu ni mkutano wa Mungu wanaharibu, what do you think will happen kwenye mkutano wa kisiasa? Si itakuwa ni mawe? And don't be astonished nikisema kwamba watu ambao waliweza kumpiga piga Rigathi Gachagua upande wa Limuru ni Mungiki wakiongozwa na Maina Njenga. I think now Maina Njenga ameweza kujitokeza kuonyesha the real characters, kwa sababu waliharibu mazishi upande wa Limuru Kiambu. Hii leo wameharibu mkutano wa kikanisa upande wa Nyeri. Kesho wataenda kuharibu wapi? They want to scare and finish Rigathi Gachagua politically. They don't want to allow him. They don't want to allow Rigathi Gachagua's influence to continue spreading in Mount Kenya. Reason number 3, I think President Ruto and Maina Njenga, they are trying their best to block Rigathi Gachagua from unveiling the Mount Kenya political party. Kumbuka kwamba huu ndio ule mwezi ambao Gachagua aliweza kusema kwamba mipanga ameweza kuipanga imekuwa sawa. Kitu ambacho anataka kukifanya Ni kuweza kuzindua chama cha Mlima Kenya ambacho Mlima Kenya watakuwa wanakitumia wao kuweza kuchagua wabunge, kuweza kuchagua kitu ambacho kinaitwa MCAs na magovernors. Nasikia wapenzi watazamaji? So what they are contemplating is to block Rigathi Gachagua from unveiling his political party. Hawataki aweze kuzindua chama chake because let me tell you, Gachagua akizindua chama alafu aweze kuambia wana Mlima Kenya kwamba hii ndio njia, watafuata waingie pale, because interest za Gachagua zina converge na interest za wana Mlima Kenya. Wana Mlima Kenya wamtaki William Ruto, Gachagua hamtaki William Ruto, say they will come together, wafanye nini? Waendelee mbele. Number 3, number 4, I think mtu ambaye anaitwa Maina Njenga yuko njiani kuweza kulipisha kisasi kuelekea kwake Rigathi Gachagua, kwa sababu there was a time Maina Njenga alikuwa ameandaa mikutano, I think ilikuwa ni 2023 tukiwa tunakaribisha 2024 upande wa, I think ilikuwa ni Kiambaa ama Nyeri, lakini ile mkutano ya maombi haikuweza kufanyika. Gachagua aliweza kuwatuma maafisa wa polisi kipindi ambapo alikuwa mamlakani, akaweza kudisrupt ule mkutano wa Maina Njenga. So Maina Njenga anataka kulipisha kisasi kuelekea kwa nani? Kwa Gachagua, akimwambia kwamba kile kipindi ulikuwa kwa serikali, sasa hivi huko nje wewe ni raia, mimi ndio niko ndani. So anataka kulipisha kisasi. Number 5 na ya mwisho, I think they are trying to divert and distract the Mount Kenya from following Rigathi Gachagua. Unanielewa? Wanataka kuweza kudistract na kublock Mlima Kenya isije kafuata Rigathi Gachagua. Na finally I think hii ni by the way, wanataka kuweza kumsikia mtu ambaye anaitwa Justin Muturi kwamba ukiondoka kwa serikali mahala ambapo sasa hivi huko unaendelea kuenjoy privileges, ukikuja hapa nje muende kuungana na Rigathi Gachagua, hii ndio situation ambayo mtapatana nayo. I don't know what is your take, ladies and gentlemen, but this act of disrupting the events of the church, it is stupidity. This act will make Rigathi Gachagua more popular. Sijui wazo lako ni lipi?